Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah. Ahbab alkiram, ndugu zangu, leo tena tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tuko katika mwendelezo wa madarasa yetu ya kupeana faida za namna mbalimbali. Sasa leo kuna kitu hapa nataka tuelekezane na ni kitu muhimu sana. Unajua, katika dunia hii tuliyokuwa nayo, wako watu wengi wanafanya juhudi, lakini muda mwingine zile juhudi zinakwama kutokana na kulogwa au kutokana na hasadi au kutokana na fitina. Mfano, leo unaweza wewe unasoma dua fulani kwamba mimi nataka nipate kipato, lakini wakati huo kumbe wewe umefungwa kifungo cha kichawi, kumbe wewe umehusudiwa. Unakuta jambo lile halifanikiwi, jambo haliendi, mpaka unakata tamaa, mpaka unakuwa mnyonge. Kwa nini? Sasa leo nataka tuelekezane namna ya kupata riziki kwa wingi mpaka kufikia kwenye mali, kwenye utajiri. Kama itatokea kipato chako haupati wewe kwa sababu eti umefungwa, eti umelogwa, eti umefanywa fitina, basi kisomo hiki maajabu yake, iwe kuna fitina, fitina itasambaratishwa; iwe kuna hasadi, hasadi itasambaratishwa; iwe kuna uchawi, uchawi utasambaratishwa. Ile nia yako ya kile unachokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanikishia. Nikusomee kidogo namna shekhe alivyosema, alafu kisha baada ya hapo utaratibu wa dua hii namna ulivyo na uzito wa dua hii. Ni nzito kaka yangu, ni nzito ndugu yangu, dada yangu, baba yangu, eh? Ni dua muhimu, na mimi nakwambia wewe, tukielekezana hizi dua, tumia ndugu yangu, acha uvivu, acha kuwa katika mazingira kwamba nafsi inakuwa na mashaka. Hapana, hapa ukiomba unamuomba Mungu. Kwa hiyo tunaelekezana muda mwingine njia na hizi njia zingine mpaka yaani nikwambie kwamba ni njia katika njia kubwa wanatumia wakubwa, tena kwa siri. Na wewe ukibahatika kuzipata tumia. Ndio Mwenyezi Mungu kafanya wepesi kujua kwake. Sasa wewe ukiwa mzito ni wewe mwenyewe sasa, wewe mwenyewe, na ukiwa na mashaka mashaka ni wewe mwenyewe, ugonjwa wako sasa huo, eh? Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, anakutia mashaka yule ibilisi. Sasa matokeo yake unashindwa kutumia vitu ambavyo muhimu. Angalia shekhe letu anasema hadhihi faidatun faalatun jidda fi jalbi lghina wassaada. Faida hii inafanya kazi sana katika kuvuta utajiri, kipato kingi na kuvuta wema pia. Yaani maana ukitumia lile mambo mazuri unayapata. Wa aidhan faidatu faalatun jidda fi nafyi alfaqri, na hiyo ukiitumia pia vile vile inapinga inakanusha ufakiri, maanake ufakiri unaondokana kwako, shida ya kipato inaondoka, shida ya uchumi inaondoka, njaa iliyokuwa ndani ya nyumba yako, njaa itaondoka. Wewe unatamani na wewe utembelee gari, soma. Unatamani na wewe uwe na kibanda chako, soma. Unatamani na wewe uwepo upate uwezo wa kutumia vitu vizuri vizuri, soma ndugu yangu. Acha wewe uvivu, soma. Na haujui, mtafute anayejua akusomee. Haufahamu, mtafute anayefahamu akusomee. Mwambie tu kuna utaratibu huu shekhe ameuelezea, nataka unisomee hivi, na wewe utakayefuatwa soma hivi, usiongeze sasa ujuzi wako, soma hivi tulivyoelekeza. Sawa sawa, ndugu yangu, alafu utaona maajabu yake. Na shekhe anasema, na hii pia vile vile ayama kana masdaru sawaun akana sababuhu aduwwun laka, vovote itakavyokuwa huo ufakiri uliokuwa nao, kwamba sababu yake ni adui, kakufanyia uadui, maisha magumu, kakuloga, ndio unaishi maisha magumu. Ukisoma dua hii, huo uchawi wake huo wa kukufanya uwe na maisha magumu wote unaangamia.
Au hata bisababi ljinni, au sababu ya jini. Muda mwingine inawezekana majini yenu ya ukoo, majini uliokuwa nayo mwilini, majini uliotupiwa yanakutieni umasikini kwa sababu hamfati mila, hamfati taratibu za koo zenu, kwa hiyo mnakuwa masikini kwa sababu ya majini hayo. Soma hivi, anasema fabihadhihi lfaida yumkinuka an tuharrira nafsaka min kulli anwa'i lfaqri, kwamba hivi ndugu yangu, faida hii itakufanya wewe kukufanya kuwa huru na kila aina ya ufakiri, alladhi la ilaja lahu, ufakiri ambao hauna tiba, wa mulazimun laka wa kaannahu taun, ufakiri ambao umelazimiana na wewe kama gonjwa vile. Kuna mtu amelazimi maisha magumu yanamuandama kama gonjwa sugu, afanye atakavyofanya, maisha magumu tu, hali ngumu, watoto maisha magumu, wamesoma kuna kinachoeleweka. Soma dua hii, amka usiku ndugu yangu wa mapema tu, soma dua hii. Hii ni dua inasoma vipi? Hapa ndio nisikilize kwa makini. Shekhe anasema kwanza utaswali rakaa mbili. Rakaa ya kwanza unasoma surati al-Fatiha na Alam Nashraha. Kisha rakaa ya pili utasoma surati al-Fatiha na Idha Jaa Nasrullahi wal Fathu. Sawa? Baada ya hapo utaleta istighfari, utatamka astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim mara 100. Kisha baada ya hapo as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallama, utamswalia mtume miata marra, mara 100. Mswalie mtume wewe mara 100. Sawa? Istighfari 100, mswalie mtume mara 100. Kisha baada ya hapo utasoma Yasini moja. Yasini hii moja, lakini kwa utaratibu huu. Na surati Yasini subhanallah, suratu Yasini ina siri kubwa sana, ina mambo mengi sana. Allahu akbar. Ndio maana kuna kitabu kimoja kimetungwa kikubwa kinazungumzia Yasini tu, maajabu yake. Na wewe ndugu yangu kaa elewa. Wanawazuoni watu wamekaa hivi, kitabu kikubwa kama hiki. Hebu angalia tu karatasi zake peke yake. Na hiki ndugu yangu atakoniambia shekhe bana, na kitaka kitabu hiko, ndugu yangu gharama nitakayokuambia usishangae. Haipungui hii, yani ukitaka kitabu hiki hakipungui 700,000. Unaona? Ni kitabu ambacho kina siri nzito na kina mambo mengi sana. Sasa angalia kisomo hiki. Anasema iqra surata Yasini, unaisoma ile Yasini. Lakini Yasini ndani yake kuna mubin. Neno mubin limetajwa mara 7. Lakini kisha usisahau kuna aya ndani ya Yasini inasomeka wadhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yaakulun. Hapa sasa ndio nisikilize kwa makini. Kwa hiyo ukisoma Yasini unaanzia mwanzo, ukifika kwenye mubini ya kwanza unasoma hii aya salamu qawlan min rabbir rahim mara 111 kwenye mubini ya kwanza, mara 111 unarudia hii salamu qawlan min rabbir rahim, salamu qawlan min rabbir rahim mara 111. Ukifika katika mubini ya pili, ukimaliza mubini ya kwanza unaendelea. Ukifika kwenye mubini ya pili unasoma tena ile aya salamu qawlan min rabbir rahim mara 222. Hapa sasa inakuwa 222. Ukimaliza unaendelea tena kusoma istakmil qira'ata sura min haythu waqafta hatta thalith mubin, mpaka mubini ya tatu. Ukifika kwenye mubini ya tatu pia utasoma salamu qawla min rabbir rahim mara 333. Kisha unaendelea tena mpaka mubini ya nne. Ukifika mubini ya nne unaisoma salamu qawla min rabbir rahim mara 444. Angalia zinavyozidi hapo. Ukitoka hapo unaendelea mpaka mubini ya tano. Ukifika mubini ya tano unasoma salamu qawla min rabbir rahim, unairudia rudia mara 555. Kisha unaendelea tena mpaka mubini ya sita.
Ukifika mubini ya sita unasoma salamu qawla min rabbir rahim mara 666, mara 666. Sawa. Kisha utaendelea kusoma. Hapa kuna kitu sasa, kabla ya mubini ya saba anasema istakmil qira'ata sura min haythu waqafta hatta al-ayati taliya, utasoma mpaka aya inayofuatia ile aya inayosema wadhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yakulun. Ukifika katika aya hiyo wadhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yaakulun, aya hii utairudia mara 2000, utaisoma mara 2000. Na hapa ndugu yangu ni kuacha uvivu tu. Wewe usione watu wanapata juhudi kuacha uvivu, acha uvivu. Na nikwambie neno moja, nikugusie kidogo. Aya hii wadhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yaakulun, iko siku Allah akitaka peke yake tutaizungumza maajabu yake, ina siri kubwa za maajabu. Lakini leo pokea tu kwanza hapa, unaisoma mara 2000 alafu unaendelea. Ukimaliza mara 2000, istakmil qira'ata sura min haythu waqafta hatta sabi'an, utaendelea kukamilisha sura mpaka katika mubini ya saba, yani mpaka katika mubini ya saba utasoma mpaka kutoka pale wadhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yakulun, utasoma utaendelea mpaka mubini ya saba. Ukifika mubini ya saba unaisoma isalamu qawlan min rabbir rahim mara 777, mara 777. Shekhe anasema thumma akmili sura, kisha malizia sura yote, sura Yasin mpaka fa subhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un, ndio aya mwisho nafikiri. Ukimaliza hapo anasema insha Allahu sayatika Allahu bikulli asbabil ghina wasaada. Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu atakuletea sababu za kufikia kwenye huo utajiri wenyewe. Ili upate huo utajiri, sababu ni nini? Utakuta we jambo dogo, asbabu za riziki ni nyingi. Zile sababu za kupata kipato zitakuwa ni nyingi. Wewe utakuwa unapata tu pesa za ajabu ajabu, unapata kidogo, umepata kidogo, mpaka unafikia katika malengo ya utajiri. Hii ndugu yangu ni dua mujarabu, ni wewe tutumia. Na hii isome ukiweza kwa mwezi mara moja, kwa sababu ni dua nzito na ina siri kubwa sana. Hauwezi, unataka kusomewa, basi utasomewa. Unataka kusomewa, mtafute anayeweza kukusomea akakusomea. Ukasema shekhe, nataka unisomee wewe, basi inshallah tutakusomea, lakini kwa utaratibu wa sadaka maalumu. Kutokana na kisomo chenyewe, uache kazi ufanye kazi. Alhamdulillah. Kwa hiyo ndugu yangu, nikwambie kitu. Kama utahitajia kuuliza masala mbalimbali, nipigie kwa namba zangu zifuatazo: 0762664094 au 0716447727. Kwa wale waliokuwa nchi za nje, unaweza kuanza na kodi namba kwa maana alama jumlisha 255 762 664094 au +255 716 44 77 27. Ndugu yangu, tumia haya mambo. Tumia kaka, tumia dadangu, tumia ndugu yangu. Soma dua, usikae bila dua. Soma dua. Sawa? Unahitajia kitabu hiki, nitafute. Tutakutumia popote ulipo kwa gharama ambayo hiyo ulioelezwa. Sawa sawa, utaambiwa tu. Kitabu chako kimefika, utatumia. Kama unajua Kiarabu, cha Kiarabu kitupu hichi, utajua mambo mengi ndani. Kuna siri nyingine ni kubwa pia, tutakuja kuambiana kidogo kidogo inshallah biidhnillahi alkarim. Naamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatufanyia wepesi. Hii tumeelekezana ni njia mojawapo, lakini kisha tutaelekezana na njia nyingine insha Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Alkamalu lillahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.